الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Ramadhani, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kama tulivyotaja kwa leo insha Allah taala tutazungumzia ad-durus wal-ibar المستفادة من قصة إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Mazingatio, faida tunazozipata katika maisha na visa alivyotuelezea Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mwanzo, kabla ya kuingia kutaja mazingatio haya, nataka tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kumfuata Ibrahim alayhi salatu wassalam, na amri hii ni hasa kwa Ibrahim aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, millata abikum Ibrahim, milla ya baba yenu Ibrahim. Na akasema thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufuata milla ya Ibrahim ya tauhid. Kadhalika Allah akasema qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu. Kwa sisi tuna mfano mzuri wa kuiga kwa mtume wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Bimaana yale aliyokuwa nayo Ibrahim katika at-tauhid na akhlaq, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na tabia njema alizokuwa nazo, kwa kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alikieleza kuhusu Ibrahim, vyote ni wajibu kwetu sisi kumfuata, isipokuwa jambo moja pekee, illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna lak. Hiyo peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha msimfuate Ibrahim katika hili, kumwombea babake ambaye alikufa katika shirk maghfira, sababu mwisho Allah subhanahu wa ta'ala alimkataza. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Walipofariki katika shirk, Ibrahim akabainikiwa kuwa baba yake amekufa akiwa ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, akajitenga na yeye. Na hili tumeamrishwa tusilifuate, la kuwaombea washirikina maghfira. Lakini kiujumla kila alichokifanya Ibrahim alayhi salatu wassalam tumeelekezwa sisi kufuata. Miongoni mwa durus na ibara ambazo tupata katika kisa cha Ibrahim alayhi salatu wassalam, ad-da'watu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza kabisa kuwalingania watu Katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi muhimmatul anbiya'i war-rusul, kazi kubwa ya mitume wa Allah walioifanya katika ulimwengu ni da'wa. Waman sara ala tariqihim wa nahaja nahjahum, na wale waliofuata njia ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, waliofuata nyayo za mitume wa Allah, jambo lao la muhimu zaidi kwa wao ni kulingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watumie wakati wao, nguvu Allah alizowapa, kila njia wanaoweza kuitumia wasiwache katika kuipeleka kuwalingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake aseme qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kwa njia ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam alifuata ni kulingania watu kwa Allah, ad'u ila Allah. Na hili muhimu sana lieleweke. Mlinganizi hatakikani alinganie watu kwake yeye, alinganie watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili wawe pamoja na wale anaowalingania katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kutomshirikisha na chochote. Kwa hii da'wa ambayo mitume wa Allah wamekuja nayo ni kuwalingania watu na kuwaelekeza katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wa Allah hawakulingania watu katika nafsi zao, pamoja na kuwa wao ndio wabora na Allah ameweka ni mfano wa umma wao kuwaiga, lakini Allah asema ad'u ila Allah, alingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin, kwa ujuzi wa hali ya juu, kwa ilmu. Ana wa man ittaba'ani, yani tuko katika njia hii mimi na wale watakaonifuata, kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia katika maisha ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, ametupigia mfano mzuri sana wa da'wa na namna ya kulingania watu. Kwanzia aanze kumlingania baba yake kama ilivyokuja katika sura Maryam, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wala yughni 'anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-'ilm ila akhir al-ayat. Na uslubu wa upole aliyoutumia kumlingania baba yake mzazi, uslubu mzuri kabisa. Kadhalika Ibrahim alayhi salatu wassalam akawalingania jamaa zake kwa kutumia njia ya mjadala, na wale wafalme aliokutana nao akajadiliana nao katika kuwalingania katika njia ya kuelekeza kutumia akili zao ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ni neema. Akatumia mpaka uslubu mwisho wa kuvunja yale masanamu ili watambue kuwa hawa hawanufaishi chochote wala hawadhuru. Pamoja na kuwa njia zote hizo wamezitumia, waliomwamini ni wachache sana, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kusema faamana lahu Lut, faamana lahu Lut. Na Lut ni Nabiiullah alayhi salatu wassalam. Na katika hadithi akamwambia mke wake kuwa hakuna katika hii ardhi waumini isipokuwa mimi na wewe, katika ile nchi walikuwa. Ndio ujue kuwa pamoja na kuwalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu kitu kimoja, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kuongoza watu hakuko katika mikono yako, kuko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fikisha ile haki, ikiwa wako watakaoikubali na kuifuata, alhamdulillah. Ikiwa hakuna atakayekubali ile haki, Basi ni juu yako wewe kufikisha. Anayeongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa Ibrahim akatupigia mfano mzuri sana wa watu kujibidisha katika kulingania watu kwa njia yoyote ile. Mtu aseme lakini mimi naweza kweli, kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesha. Bila shaka waweza kuamrisha jambo jema na kukataza ovu hata ndani ya nyumba yako. Ile ni da'wa. Kila mmoja kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwezesha. Pengine una mali Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia, ukasema mimi nitajenga madaris, nitajenga madrasa, si watu watasomeshwa pale ndani. Hivi pia mfanya da'wa kwa ule uwezo ambao Allah amekupa, umejenga msikiti. Usisikilize da'wa za baadhi ya ahlul bid'ah. Mara nyingi kuna baadhi yao penda kukariri misikiti mingi bwana, tushachoka sisi kujengewa misikiti. Subhanallah, kuna baadhi ya watu zungumza maneno kama kila siku misikiti bwana. Sasa tutaka nini? Tutaka studio za kuimba, sio? Misikiti tosha. Misikiti mingapi katika tunaoiona yafikisha risala ya Uislamu kisawasawa ndani ya misikiti? Kuna baadhi ya watu wasema oh, wajiona wao tu. Fanyeni, waquli a'malu, fanyeni watu waone da'wa yafanyika katika misikiti. Mbali na ibada tukufu ya nguzo ya swala, misikiti ikiisha maliza swala, alhamdulillah, pia kumswaliwa ni neema kubwa. Kwisha. Maimamu kimya, wengine imamu akitoka mwimbaji, imamu msikitini Allahu Akbar, kumbe nje kama Michael Jackson. Wako hao pia. Sasa misikiti ijengwe, wapewe watu wa sunna wafanye da'wa. Enyi mnaojenga misikiti, chungeni mwamweka nani katika misikiti hii, mweka nani? Usifikirie ukashajenga msikiti wewe basi ukauacha tu ukautupa kule, la. Ili umma ufaidike ni kwa ule msikiti ufanye ile kazi. Kwa kila mmoja kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atamwezesha. Da'wa si lazima mtu awe mwana wa chuoni, la, naweza mimi kuchapisha vitabu vinavyolingania watu katika kheri, nitachapisha vitabu nigawe watu wasome. Naweza mimi kufanya upande huu, kila mmoja kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atamwezesha afikishe ule ujumbe. Usifanye kama wale jamaa zetu wabebwa tu toke siku tatu kisha mbuhasi mama zungumza, azungumze nini huyu? Yeye mwenyewe mmemtoa maskani, pengine hajasoma, hajafanya hilo, hajajishughulisha na ilmu, kwenda ambiwa asi mama. Sasa nitazungumza nini? Hayatakuja tu. Yatakuja vipi? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ala basiratin ilm. Kwa usije ukatoa khutba ya Ijumaa hapa kwa sababu mkuwa wakili, eti ukadanganywa kweli ni ilmu kubwa umesoma. Ona bwana, mashallah, yuko huku na huku, maana yake hayuko mahali. Huku hayuko, huku hayuko. Asema yuko huku na huku. Kuna wengine hupanda juu ya mimbar kwa sababu tu ansoma dunia elimu fulani, kwa hivyo Waislamu wataka kumsikia na yeye yupanda juu ya mimbar azungumza. Fanya adabu, kila kitu chapelekwa mahala pake. Wewe fanya da'wa, lakini kwa kadri ya vile Allah amekuwezesha, usipite pale kile kiwango ambacho wewe wakiweza. Utaharibu badala ya kutengeneza. Na ndio ule uharibifu mnaoona katika mujtamaa mkubwa unaotokea. Kuna kozi wasoma yaitwa alim kozi mfano, yani wewe ukimaliza hapa ushakuwa alim. Jamani, kumbe kina bimbazi wako wengi kweli kwa Afrika, hamna habari. Almuhimu, da'wa mtu afanye Kwa kadri ya vile Allah alivyo, usijikalifishe. Qul la as'alukum alayhi min ajrin wama ana minal mutakallifin. Usijikalifishe jambo ambalo huna uwezo nalo. Kadhalika katika mafunzo tunayoyapata katika maisha ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, as-sabru ala al-masaibi wa tahammul al-adha, kusubiri juu ya misiba yanayotupata, majanga, na kustahimili udhia unaopata kutoka kwa watu. Ibrahim alayhi salatu wassalam katika njia yake ya da'wa alipata udhia sana, kuanzia upande wa baba yake. Amlingania baba yake kwa maneno mazuri sana, ya abati, ya abati, ya abati. Baba yake amjibu, araghibun anta an alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannak, takupiga kwa mawe wewe mpaka nikumalize, wahjurni maliya. Na akamfukuza amuondokee kabisa, amgure. Kwani alikuwa amlingania katika nini? Lakini akaanza na baba yake. Na hili pia limempata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alingania, yuko juu ya mlima wa Safa, ya ma'shara Quraish, awaelekeza ya fulani, ya fulani. Abu Lahab ndiye wa kwanza, tabban laka alihadha jama'tana, wewe watukusanya hapa kwa sababu ya upuzi huu watuzungumzia wewe. Abu Lahab akawa ndiye adui mkubwa, ami yake tu amfuata nyuma Mtume sallam, mpaka akienda katika masoko kulingania yuko nyuma yake. La tusaddiqu fa inna hadha ibnu akhi kadhab ana a'rifuhu, mtoto wa ndugu yangu mwongo, msimfuate. Wewe uonaje ami yako kufuata nyuma ndio yuwaambia watu kuwa wewe ni mwongo, watu wasimsadiki. Ami yake watu watasema ah, ami yake mwenyewe yuko pale nyuma yake, ami yake, ndugu yake, babake amemkanusha, akamuudhi kweli kweli Mtume sallam, udhia juu ya udhia. Na hakuna kitu kinachoudhi watu wa haki kama ile haki waliokuja nayo kukataliwa. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Aisha radhiallahu anha siku gani katika maisha yake ilikuwa ni nzito kabisa, hakusema siku ya vita vya Uhud, wakati vita vya Uhud vishapita, wameuawa zaidi ya 70 katika masahaba, akiwemo ami yake Hamza radhiallahu anhu. Akasema yaumu Taif, siku ile nilipokwenda Taif sitoisahau, na namna walivyomrudisha, bali wakamsalitishia sufaha katika wao kumpiga kwa mawe Mtume sallam, na haki ilikuja nayo. Unaje ile? Kwa Ibrahim alayhi salatu wasalam, kama vile mtume wetu sallallahu alayhi wasallam na mitume wengine wengi, bali tuweza kusema hili jambo limepita takriban kwa mitume wote. Walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu, kwa walikadhibishwa wakasubiri, wakaudhiwa, hatta atahum nasruna wala mubaddila likalimati llah walaqad jaaka min naba'il mursalin. Na miongoni mwa ibra kubwa ambazo wazipata kwa mitume wote ni namna walivyosubiri katika udhia walioipata. Ibrahim alayhi salatu wassalam, watu wake wote walikusanyika kwa pamoja kwa amri ya kumtumbukiza ndani ya moto kwa sababu ya kuwa khalifu katika yale waliokuwa wakiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa, faanjahu Allahu minan nar. Na katika yale aliyosema kama tulitaja, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kama qala Ibn Abbas, Qalaha Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi an-nar, alipotupwa ndani ya moto akayasema maneno hayo Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ni juu yetu sisi tuwe na subra sana juu ya udhia tunaoipata katika ulinganizi. Tusisahau kuwa mitume wa Allah waliudhiwa sana. Kazi ya da'wa si kazi ndogo, kama vile malipo yake ni makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujue utapata watu wa kufanyia istihzaa, yani waweza kusalitishiwa mtu duni thamani akakufanyia istihzaa, akakutukana, akakwambia hivi na vile. Yote haya yahitaji subra. Na hawakuacha mitume wa Allah kazi yao kwa kuwa eti watu wafanyie istihzaa na udhia na kuwaudhi. Walisubiri wakalingania, na malipo yao watayapata kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa faida, na faida ni nyingi sana tunaopata katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza kuhusu Ibrahim alayhi salam, anna afdal alwasaya ma wasa biha Ibrahim banihi, wasia bora kabisa ni wasia ambayo Ibrahim aliwapa watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala sema wawassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Katika wasia aliowapa watoto wake ni kuwa wasife isipokuwa wakiwa katika hali ya Uislamu, katika hali ya tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Nenda kaangalie kwa mfano mtu akwambia mimi nishaandika wasia wangu, mwambie hebu nionyeshe unaandika nini, naomba uone kama kuwekwa tauhid bado. Nyumba hii usimpe huyu, na uchochoro huu usimwatie jirani, tumeteta miaka mingi kwa ajili ya uchochoro huu, na huyu sijui hivi, na hapa peleka kule, na hii peleka hivi. Hakuna mahali utaona kuwa eti amehusia mwanangu la tamutunna illa wa antum muslimun. Hizi ni nyasia za mitume wa Allah, hakuna bora kama hili. Na wallahi muachie utakachomwachia mtoto wako, hutomwachia kibora kama kumwacha katika hali ya kuwa ni mtu wa tauhid, yuko katika hali ya Uislamu na tauhid ya kisawasawa. Hakuna wasia mbora kama huo. Kwa huu ndio wasia mkubwa waliokuwa wakihusia mitume, ndio jambo ambalo wameishi nalo mpaka wafikiwa na mauti, wawahusia watoto wao katika lile jambo ambalo wameishi nalo katika maisha yao yote. Lakini ikiwa humtambui Allah subhanahu wa ta'ala, huitambui tauhid kisawasawa, wala halitokuja katika akili yako kuwahusia watoto wako katika wewe waona ni neema, umeamka ukaipata neema ya Uislamu, waona ni jambo la kawaida, sio? Kuna watu waona pia ule Uislamu ni kitu cha kawaida tu, mimi Muislamu basi Muislamu, wala hana bidii katika kuusoma Uislamu wake, wala hana bidii katika kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat katika dini yake. Kwani wangapi katika watu wamepinda? Wangapi ambao walikuwa wamesimama katika njia sawa sawa kisha wakapotea? Wengi. Fatazilla qadamun ba'da thubutiha. Ni wangapi ambao walikuwa katika thabat wakateleza? Wangapi? Kila siku, hasa katika asri tunaoishi ya watu wa ajabu, twasikia habari mpya za ajabu sana. Kuna kijana mmoja mmeona klipu yake afanywe interview, eti kijana wa Kiarabu kutoka Kuwait amekuwa Myahudi. Sijui kama mndio kusikia, kama mwaka hivi miaka miwili iliyopita amekuwa Myahudi. Kijana wa Kiarabu amekuwa Myahudi. Kuna nini tena? Aulizwa, kwani unaona kitu gani kizuri? Na yule mwenye kuuliza maswali si ati ni mtu wa dini, ni mtu tu wa mwanahabari. Aulizwa, umeona kipi kizuri katika Uyahudi ukauacha Uislamu? Sijui mpoyoyo yule akili yake si mzima.
Lakini atangaza kwenye ulimwengu mzima kuwa Myahudi. Hatuonyeshe ufanye ibada vipi, jifunga funga sijui vitu gani jifanya. Muona hatari iliyoko. Hatari kubwa sana. Ikiwa watu hawatawasomesha watoto wao dini yao wakaifahamu kisawasawa, wallahi kuna hatari. Kama vile mimi na wewe twalala, kuna watu hawalali wa kupangia wewe. Kufaru wamekaa chini wapanga khita namna gani kuwapoteza tu watu. Si lazima atoke katika Uislamu aingie katika unasara mu Yahudi, ili mradi ule Uislamu wake tu asiutekeleze basi. Tukiweza kufaulu hapa basi tumefaulu. Ikiwa atakuwa mulhid si muhimu kwao, yani tuseme aingie awe atheist sawa pia, asiwe mnasara wala asiwe Myahudi, lakini hapa katika Uislamu hubakishwa. Sasa mipango ya pango kama hii, na kuna watu habari hawana ya kuwaekea watoto wao misingi ya kuifahamu dini ya Allah. Kwa tukumbuke wasia wa Ibrahim kwa watoto wake, ya baniya inna Allah astafa lakumud-din, Allah subhanahu wa ta'ala amewachagulieni nyinyi dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Leo tuishi katika wakati, nakwambia watu wa juzi, nimeona muqarrar wa nchi ya Qatar, wallahi nimeshtuka. Muqarrar wa tauhid nao juu ndani pale wazungumzia hurriyatul adyan, kwa Uislamu umeruhusu mtu achague dini anayotaka yeye. Wallahi hajatoa ruhusa kama hiyo. Asingezungumza Allah katika kitabu chake na kusema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Hakuna cha uhuru hapo. Ni imma ufuate Uislamu, ukiuacha wewe ni kuni za Jahannam. Na Mtume ili amelizungumza wazi, lan tadkhula aljanna illa nafs mu'mina, haingii peponi isipokuwa nafsi ya mu'min peke yake, peke yake. Kwa hivyo watoto wausiwe katika hili, wafundishwe dini ya Allah, wafundishwe misingi ya hii dini. Si lazima wawe wanaovioni bwana, hatuwezi kuwa wote wanaovioni. Lakini kuna mambo ya msingi katika dini ni wajibu kila mmoja wetu kuyaelewa. Haiwezekani waishi kama Muislamu wewe na hujui kwa mfano nguzo za Uislamu nzipi. Wakati ni nguzo za Uislamu ama nguzo za imani huzijui wala huna habari nazo. Hivi ni vitu vya dharura, lazima wewe uvijue, visome. Msiende mbali, hapa hapa mimi nikianza mtihani hapa nikamsimamisha mtu mweza kushtuka. Nguzo za Uislamu ngapi? Hapa tulipokaa msishangae nikapata watu wawili watatu hapa hapa msikitini. Bwana unajua umesahau, si ndio yule jamaa yuwazunguka auliza maswali mabarabarani? Jamaa uliza, wazijua nguzo za Uislamu? Asema nasijua. Tutajie. Anka ubavuni mwenzake ambia na wewe wazijua? Tutajie wewe. Wazijua kaka? Sema mimi sizijui. Mimi yule mwenzake mashallah saraha. Mimi sizijui. Ambiwa hazitajie wewe. Mimi kidogo zimenitoka. Sema zimenitoka. Nguzo za Uislamu. Mtu akwambia zinitoka. Hebu waweza kutasawa huyu mtu, yani si ni sahali kabisa kutolewa katika Uislamu. Sahali tu. Hajui nguzo za dini yake, hajui kusema kuwa shahada ni nguzo ya Uislamu, shahada moja. Angalau angesema kile anachokifanya, labda si tajiri atoi zaka, aseme basi mimi lakini napiga shahada na swali basi, mfano. Na nafunga Ramadhani, maana yeye wafunga. Aseme ile ya zaka na ya haji ameisahau kwa sababu pengine labda hana uwezo. Lakini hii ni hatari. Pia katika fawaid katika kisa cha Ibrahim alayhi salam nimewambia ni faida nyingi, hatutozimaliza leo. Ukizingatia katika kisa cha Ibrahim utapata karamu dhiafa, ukarimu katika kualika wageni wa Ibrahim alayhi salam.
Na hili tulizungumzia jana kwa kirefu, namna Ibrahim alivyowakirimu wageni wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika hili paka kusema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi na amkirimu mgeni wake. Na wengi katika watu leo wamekuwa hawapendi wageni, watu waishiishi tu, na pengine hata ziara pia zimepungua baina ya familia, sababu mtu ambaye fulani bwana hapendi watu kwake, sababu anunua makochi mazuri, watoto wa nduguye wataharibu makochi yankuwa ghali kuliko ule udugu na kuunganisha kizazi. Waje tu hapa bwana, tena wakija watoto wake uchafua, alafu wala wallahi, yani watu wamekuwa sijui wana roho chafu. Kuna baadhi ya watu subhanallah, yani ule ukarimu ule, na pia akikualika kwake basi vile ana tabia mbaya, wajua hiyo nini, wajua hiyo bei gani hiyo, pia wanitajia bei kwa kitu nialika hiyo nyama, wajua nyama ninainunua sijui mahali fulani yauzwa ghali kweli. Basi ukimaliza tupe na hiyo receipt tukulipe ngapi? Si vituko tu hivi. Watu wamekuwa hawana ukarimu kabisa, wallahi ukarimu hakuna. Wengi katika watu wako hivyo. Sisi tuishi katika asri ya watu wa ajabu sana. Si wakati ni ule ule, Jumaa ni ile ile, Jumatatu ni ile ile, siku ni zile zile. Ni watu ndio wamebadilika. Watu wamekuwa tofauti kabisa na vile walivyokuwa. Na ukiwauliza wazee zamani watu waishi vipi, kila mmoja wetu akumbuka, wacha wazee, hata sisi tukumbuka vizuri sana kuwa tulikuwa tukiishi na majirani. Waweza kupita ukaingia kwa ndugu yako, hamuhusiani kabisa, ukaingia nyumbani kwake, mamake akakupa chakula ukala ukatoka, kuna mtu akwambia kitu. Watu waishi kama ndugu. Sijui kama mwakumbuka au ambao labda waliishi wakati huo, mwatoka mpirani mkipita njiani, mwagota tu mlango, bwana nataka maji, mwatolewa maji, mwapewa, hebu nenda kaombe maji kama onekani chizi. Saa hii kwa mfano umegota kwa mfano nyumba fulani, si cha kawaida ni maji tu. Bwana tutoka mpirani tusikia kiu kweli, alafu mnketi kama timu hivi ya watu wa sita pale nje, mtaangaliwa, kwani hampitia maduka huko kwa uzwa Serengeti, sijui vituko gani vyauzwa huko. Hamna tena siku hizi, hamna maji ya kunwa. Mimi nakumbuka vizuri sana, mwatoka mwenda sijui mtu yoyote barabarani tu jirani, nini tutaka maji, asubirini, mwaletiwa jagi la maji na glasi mwano mpaka mmalize. Lakini uende nini tutaka maji, nasikia njoo uone vituko leo kwa mbwa maji hapa, pesa ziokotwe pia. Zamani nasema pesa za ukoto, siku hizi pia haziokotwi. Kuna kabro kutaokotwa kitu hapa, ikianguka wesikia. Wajua zamani ikianguka kuna mchanga, sikia. Sasa kumeendelea bwana, tanting yachukuliwa tu mfukoni, una nini hapo? Alhasil yani ukiangalia Ibrahim alayhi salam, wale wageni wake wamekuja hawajui kabisa. Faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin, ende akachinje ndama amweke kwa ajili ya wageni. Na katika nyingine hanidh, akamchoma vizuri kabisa, amenona, awaletea wageni ambao hawajui. Hao nao wajue mwenyewe wakirimu kiasi gani. Usizungumzie wale huwajui, Hao nao wajua wakirimu kiasi gani. Alhasil, tukizungumza hata ahwal zetu leo zimebadilika. Watu wamekuwa na nyoyo ngumu, si kama ilivyokuwa. Tutakana tupate ibra sana hapa, watu wapate ibra sana katika maisha walikuwa wakiishi mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Mtu aweza kusema lakini haiwezi kuwa kama, ni kweli haiwezi kuwa kama ilivyokuwa. Huwezi kusema sasa utafungua nyumba yako kwa wageni utaibiwa wewe, kwa sababu watu wenyewe wana roho chafu au Hao wanaokuja hao hapo, mtu aweza kuja akakuibia kijiko, mwingine akakuibia kikombe, akakuibia hiki. Hatuzungumzii hivyo sisi, tuzungumzia hata kwa kadri ya ile familia yako, angalau ukakirimu, ukawalika, ukaenda ukawatembelea kwa kiwango kile tu. Wamekuja wageni katika jamaa zako, uwaalike kwako, uwakirimu. Tuzungumzia hivyo yani. Hapa hatuzungumzii kuwa sasa nenda kafanye mlango wako iwe wazi. La, hii ni kwa kadri vile waweza na bia vile unavyoishi. Kuna bia ishi hivyo, waishi hivyo. Kama kwa mfano kuna ada mpaka leo iko Hadramaut kwa mabedui kule. Sizungumzii mijini, sije mkauliza watu wa mijini hawa watu elewa. Mimi mbedui kule kwetu, kule kwa mabedui kule. Mpaka leo Ramadhani hii nzima kila siku moja waenda kwenye mji fulani kwa pikwa tu watu wala kila siku, yani yazunguka yani wenda. Sasa kama mji huu au kijiji tuseme hiki leo watu wamekula, kesho wale pale watangaza kesho mkwetu bwana. Ukienda pale nyumba zote ziko wazi, nenda nyumba yote uingie ule, utapata kuwa imeandaliwa karamu na nini, watu wala kulingana na bia yao wanavyoishi, kulingana na ile environment wanavyoishi, ni kitu cha kawaida. Lakini hapa kwetu kwa mfano huwezi kufanya hivyo. Ukasema sijui leo ati mtaa wa Kongowea watu wala. Babangu, utajua hiki nini. Wapi? Kuna watu hawasikii. Saa hii Ramadhani yaisha hivi, anza kuuliza harusi ziko wapi? Hujaalikwa. Lakini wajua nini? Hujaalikwa enda kufanya nini kwa watu? Leo yuko huku, kesho yuko huku, analistisha. Sijui wajua na wale wenye maholi, alafu wapewe ile kalenda, lakini wajua, niulizeni mimi na watu wangu wa majengo kule. Wako watu special wajulikana, yule fulani chandarua. Unajua maana yake? Yani hakosi. Siku anaalikwa, hata usimwalike wewe, hana habari. Inshallah utamweka nje pale mpaka iishe, kisha yeye ndo aitwe, yeye hajali, atakuja tu get crusher. Usifanye hivyo, hiyo makosa. Alhasil, ule ukarimu atakana urudi haswa kwa Waislamu. Ukarimu ni tabia moja nzuri sana ambayo ndani yake ni da'wa bila hata ya kuzungumza. Huwezi kujua kwa ukarimu wako waweza kumuathiri mtu gani akarudi katika usawa, ama mtu akaingia katika Uislamu kwa ule ukarimu unaokuwa nao. Hili ni jambo ambalo huathiri wengi, haswa katika asri hii tunaoishi ya watu wa ajabu. Mtu akiwa mkarimu aonekana kama ni mjinga, lakini wallahi lau kama mtu atajipamba na tabia hii, basi yatosheleza kuwa ni da'wa mtu kufanya kwa vitendo ule ukarimu. Nimeambia kuwa ni mengi sana ya kuzungumza, sijayamaliza, lakini nafikiria labda nitasimamia hapa. Mengi, ibra ni nyingi katika maisha ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, na Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja mara nyingi katika kitabu chake, sababu katika maisha yake kuna ibra na mazingatio. Tunapoisoma Qur'an, tukisoma Qasasul Anbiya, tujibidishe sana kutaka kujua zile faida zinazopatikana katika yale aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, kwa sababu Allah alipozungumza visa vya mitume kama vile katika sura Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Kwa si kusoma tu, soma na utake kujua kuna faida gani ndani ya kisa kama kile Allah kukueleza. Na leo hatuna sababu, sababu alhamdulillah mambo yamekuwa sahali mpaka Qur'ani leo. Ilikuwa na mimi juzi tunafikiri tulizungumza na ikhwa hapa, ilikuwa mwanzo tukizungumzia kuwa mtu, mimi nishasikia mashtaka ya baadhi ya watu wengi wakistaki kuwa mimi nikisoma tarjama ya Kiswahili ya Qur'an sielewi, na ni kweli, kwa sababu ni tarjama, haizungumzii tafsiri ile aya. Lakini alhamdulillah, karibuni na nyote nafikiri mwajua, kama hujui wenzako waweza kukwambia wakakutumia. Kuna tarjama mpya imetoka, nihitaji juzi Sheikh Nasr Khamis na Dr. Abdullah. Ukiangalia ile tarjama yao utakuta pale ndani pia ni tafsiri ya maana ya ile aya, na ndio maana utaona Aya ni fupi lakini maneno mengi yameeleza pale, sababu wamefanya tarjama ya tafsiri ya Qur'an. Kuna tafsiri fulani pale mbele katika mukaddima imetajwa, wamepewa waiandike hiyo tafsiri iwe ndio tarjama ya zile aya. Kuchukua ile soma, utaelewa mengi sana katika Qur'an. Jiwekee wakati wa kusoma Qur'an kwa ajili ya thawabu, yani upate herufi nyingi, na jiwekee wakati kila siku, hata kama ni aya 3 4, soma uelewe maana yake nini. Sababu hiki kitabu tumeteremshiwa sisi tukisome, tukitekeleze katika maisha yetu. Haiwezekani wewe umeletewa barua ambayo ya kuhusu wewe, kisha barua kama ile iko katika lugha huielewi, kisha usiende kuulizia ile barua yamaanisha nini, na pengine mbarua tu ya kidunia tu hapo. Leo lau kama mtu katika boksi yake akifungua hivi akapata barua ameandikiwa na jina lake, akifungua ndani imeandikwa kwa lugha ambayo haijui, tuseme huku kwetu lugha ya Kijapani ama ya Kichina, lugha ambayo haieleweki, sio? Ukiwa Yemen wasema lugha ya Kiingereza, maana hawaielewi. Kila mahali kuna lugha fulani haieleweki, sababu si lugha ambayo wao waisoma. Almuhimu, ukifungua wewe una Kijapani pale na umeambiwa hii barua ni muhimu sana na imeandikwa pale confidential, nafikiri utaitafuta safara ya Japani kule iliko kule Nairobi, na safari unde utake kuambiwa tarjama hapa kunaandikwa nini. Wewe wasoma hivi, kumbe inaandikwa hivi. Kuna wengine waandika hivi kutoka juu kwenda chini maandishi. Bwana, hapa kumeandikwa nini? Wataka kujua kwa sababu barua hii yako. Kwa hivyo ulikwenda mbio kwa ajili ya kujua, kumbe pale inaandikwa hizi ni instructions za friji ulionunua mwezi uliopita. Waambiwa friji lako lifungue hivi, kumbe ulinunua friji Japani. Sasa unaletewa barua waelekezwa namna ya kutumia friji. Unkwenda mpaka Nairobi wewe wa hii ya friji, kumbe ulikuwa hujui, sio? Unkwenda mbio kwa ajili ya kuonyesha friji lako lifungue hivi lifunge hivi. Leo umeletewa risala na Allah khaliqus samawati wal ardh, ambayo ni dhamana ya kuwa maisha yako ukikifuata hiki kitabu yatanyooka na utaishi vizuri. Na kuna watu miaka nenda miaka rudi, ana msaafu nyumbani, haelewi chochote kile kule ndani, wala halimkeri hili wala habari hana. Kazi yake akiona wale waliosoma maalim maalim, wenketi maalim maalim, soma baba, tafuta ilmu, soma Qur'ani ielewe. Nasema hatuna tena udhuru. Nasema mimi sielewi, hauna udhuru. Alhamdulillah, mambo yamefunguka na Allah amesaidisha. Kesho uweze kwenda kusema mbele ya Allah kuwa mimi nilikuwa sina njia ya kuielewa Qur'an. Sasa hivi umesaidishiwa. Kiingereza, Kiswahili, lugha gani wewe wataka, Allah amesaidisha subhanahu wa ta'ala. Mpaka tafsiri ya Ibn Kathir leo iko kwa Kiingereza na watu wengi hapo wajua Kiingereza. Tafsiri ya Ibn Kathir kwa Kiingereza. Ukisema ndefu kuna abridged, imefupishwa, anenda kasome. Ukisema sera ya Mtume sallam mimi sijui, kiko cha Kiingereza, utasoma biography ya Mtume salama yote. Kwa hivyo jamani, tujibidiishe katika hilo. Tukisoma Qasasul Anbiya tujue ibra iliyoko ndani yake nini, ndio iweze kutunufaisha sisi katika maisha yetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.